Tarehe 22 Disemba 2017 ilikuwa ni siku ya vijembe pamoja na kejeli na matusi mengi mengi kutoka kwa Zari the Boss Lady kwenda kwa Hamisa na kutoka kwa Hamisa kwenda kwa Zari the Boss Lady. Huku Zari na Hamisa Mobetto wakiendelea kurushiana maneno mbalimbali na vijembe kwenye mtandao wa Instagram pamoja na Snapchat, ugomvi wao umezua maneno mbalimbali ya kashfa miongoni mwao pamoja na mashabiki zao. Na kisa pamoja na chanzo ni pamoja na kushare mume ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza sana, msanii Diamond alichokifanya leo pamoja na skendo zote zinazoendelea mtandaoni, ameposti maneno yafuatayo, nitaenda kukusomea. Msanii Diamond ameandika maneno yafuatayo, amesema ili ufanikiwe ni lazima udhalilike kwanza, yani lazima uwaonyeshe watu kuwa kitu fulani mie nakiweza. Na katika kuwaonyesha huku kuna wengine watakudharau, watakubeza na kukucheka, ila kuna wengine watakipenda, watathamini na kukikubali na kukupa nafasi. Maisha ndiyo yako hivyo. Kadri unavyozidi kuogopa na kuona watanichukuliaje, ndio unazidi kuchelewa kufikia ndoto zako. Amka sasa. Hayo ndio maneno ambayo Diamond Platnumz amepata kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, pamoja na ugomvi unaoendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Na watu wamempongeza sana Diamond kutoingilia ugomvi huo na kuacha wanawake hao kugombana bila ya yeye kuingilia. Asante sana kwa story kama hizi za kila siku. Ni vizuri ukasubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za udaku na umbea kutoka Hot Chamber. Ni mimi Hansi David, endelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali.